Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kama we ni mgeni kwenye chaneli yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kupika keki ya rangi rangi ya vanila. Kwa hiyo kwanza kabisa anza kutayarisha sehemu yako ya kuokea keki kwa kupaka siagi na kuweka karatasi chini ili iwe rahisi kuitoa keki baada ya kuiva. Na karatasi unaweza ukatumia grease proof paper kama hii niliyotumia mimi, lakini pia unaweza ukatumia karatasi ya kitabu ukaikata vizuri alafu ukaweka pia. Alafu anza matayarisho ya keki. Kwenye bakuli weka Blue Band au siagi 230 grams, grams 230. Unaweza ukanunua ile robo alafu ukaipunguza kama vijiko vitatu hivi. Na ni vizuri zaidi katika kupika keki utumie Blue Band ya kupima. Kwa hiyo utaipiga Blue Band yako na ikishalainika utaweka sukari kikombe kimoja. Alafu pia utaendelea kupiga na ikishachanganyika vizuri utaanza kuweka mayai moja baada ya jingine. Kwa hiyo utaanza kuweka mayai, na mayai kama mayai yako ni makubwa unaweza ukatumia matatu, lakini kama ni madogo madogo basi utatumia manne. Kwa hiyo utaweka yai moja baada ya jingine huku ukiendelea kupiga. Na baada ya kuweka mayai yote utaweka unga vikombe viwili na baking powder kijiko kimoja cha chai. Na ni vizuri zaidi unga wako ukiuchekecha ili kusipatikane mavumbo. Na pia unga hakikisha huweki wote kwa wakati mmoja, unaweka mafungu mafungu, yani unaweka kidogo kidogo ukichanganya, ukiendelea kuweka mwingine mpaka unga wote uishe. Na baada ya kuweka unga wote, eka maziwa robo kikombe pamoja na vanila, alafu pia uchanganye vizuri. Na baada hapo gawanya unga wako kwa mafungu kama matatu hivi au manne au hata mawili, itategemea na aina ya rangi ambazo kwamba utatumia. Kwa hiyo mimi leo nimetumia rangi mbili, orange na red. Kwa hiyo hapo niko na mafungu mawili, alafu lile fungu la tatu nitaliacha plain. Kwa hiyo hapo kwenye kibakuli cha kwanza nimeweka red, bright red, na kibakuli cha pili nitaweka orange. Lakini unaweza ukatumia rangi nyingine zozote ambazo kwamba utapenda. Kwa hiyo baada ya kuchanganya vizuri, anza kuweka mchanganyiko wako kwenye sehemu ya kubekia, yani sehemu ya kuokea. Kwa hiyo chini kabisa mimi nimeweka plain kwanza, alafu nitaweka orange na mwisho nitaweka pink. Okay, nitaweka ile bright red ambayo kwamba inakaa kama pink.
Alafu baada ya kuweka mchanganyiko wote utachanganya kama hivyo, na baada hapo bake keki yako, na itategemea na aina yako ya oven. Moto na muda wa ku bake keki yako itategemea na oven yako, na pia unaweza ukatumia jiko la makaa ukaweka moto wa juu na chini. Na baada ya takriban dakika 30 hivi unaweza ukawatia kijiti ndani, na kikitoka kikavu basi keki yako iko tayari. Kwa hiyo kama mnavyoona hapo keki yangu imefura sana kwa sababu niliweka baking powder nyingi. Niliwaambia kijiko kimoja cha chai, lakini baadaye niliongeza kwa sababu nilikuwa naishuku ile baking powder yangu. Lakini ukiweka kijiko kimoja cha chai itakuwa sawa. Kama mnavyoona keki iko laini. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na kwaherini.